So dakta, hujambo na karibu tena sana mtazamaji. Karibu katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Shule ya msingi ya Premier ndio washindi wa mashindano ya gofu kwa chipukizi ya Lisle Shaw yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Royal hapa jijini Nairobi. Ulikuwa ushindi wa pili mfululizo kwa Premier baada ya kutoa kombe hilo mwaka jana. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa.
Shirley Kimanthi, Junei Maji, Haishan Samani na Mitansh Thaka ilinyakua taji hilo baada ya kujizolea jumla ya alama 249. Ulikuwa ni ushindi wa pili mfululizo kwa timu ya Premier baada ya kutoa kombe hilo mwaka jana kwenye kikosi kilichowajumuisha washindi watatu wa mwaka huu Kimanthi, Samani na Manji. Roslyn Academy ilichukua nafasi ya pili kwa alama 250 huku Oshul Academy na Crawford International zikiridhika nafasi za pili na Channel Wangari alinyakua taji la mchezaji bora baada ya kuandikisha alama 79. Regina Gachora, na ambaye ndiye mwenyekiti wa chama hicho cha gofu kwa chipukizi, aliahidi kuwa mashindano zaidi baina ya shule yataandaliwa.
We are very happy today because last year we only had 6 teams, which means we have grown by over 300%. We are happy to see children playing and growing in the game, and these are the future of Kenya golfers, and we believe that in the next couple of years, one of these children will be the next Kenya Open champion.
Mashindano ya Lyle Shaw hufanyika kila mwaka kwa kumbukumbu za George Lyle Gordon Shaw ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha gofu cha Kenya mwaka 1953 na hufanyika Jumatano ya mwisho ya mwezi Oktoba kila mwaka katika uwanja wa gofu wa Royal Nairobi. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.